Madeline?
Safi, za kwako?
Nzuri. Hongera sana kwa kazi nzuri, kazi yako ni nzuri sana. Siku hizi umekuwa msanii.
Asante, asante.
Vipi mapokezi?
So far so good, namshukuru Mungu.
Okay, unapata support kutoka kwa wasanii wenzako labda?
Yes, lakini sio kubwa sana.
Kwa nini sio kubwa sasa?
I mean, ndo kwanza nimeingia, so siwafahamu wasanii wengi sana. Lakini the ones that I do know, for example, nimefanya collab na Chino Kid. Chino Kid ameni support through kufanya collab na mimi. And so napata, lakini
Kuna watu wengine wanajua umefanya collab na Chino Kid lakini hawajui ni nyimbo gani. Hebu mwambie kwanza nyimbo gani.
Okay, nimefanya wimbo na Chino Kid, Chino Wana Man, inaitwa Nampenda. Kwa hiyo ukitype Madeline featuring Chino Kid Nampenda, unaweza uka pata access to that song everywhere.
Lakini mimi na pamoja na Watanzania wengine wanaweza wakashangaa kwa nini unasema hujapata support kubwa wakati tumekuona ulikuwa na connection na msanii mkubwa Alikiba. Kwa nini hata Alikiba asikupe support?
Mbona hiyo issue nishaiongelea sana?
Tuambie tena, kuna wengine hawajasikia.
Ah, hiyo ni issue ambayo nishaeka behind me kwa kweli. Yaani nimeshaeka behind me. Nimeongelea sana na kwa undani sana na nimejibu.
Lakini kuwa ex wa mtu sio ugomvi. Si tunamwona Zari pamoja na Diamond. Diamond anatoa nyimbo, Zari anaisupport. So kwa nini usiende kumfuata au kwa nini msiongee ili kila kitu kiwe sawa, uende ukamuoneshe nyimbo yako au mnachukiana?
I mean, I wish him the best kwa kweli. I hope kwamba Mungu atamsaidia.
Lakini ona, ungejaribu basi hata kwenda kumuonesha nyimbo yako mpya ukamtumia WhatsApp au mmeblokiana pia.
I mean, unajua, how do I put this? That whole issue nimeshaeka behind me. And so ni issue ambayo it's a new year, kwa hiyo I'm focused on new things.
Lakini wewe ushakuwa msanii sasa, kuna siku utahitaji collab na Alikiba, nyimbo hizi hizi ndogo ndogo itabidi uanze kumshirikisha kwamba nimetoa nyimbo basi support. Tungeona hata kwenye Insta story kaposti, lakini kimya. Ndio maana tunasema unajua watu wengine wakiachana bado wanapendana, inakuwa ngumu kushirikiana, au imekuwa hivyo wenyewe bado mnapendana?
I don't think it's a must for somebody ku support kama it's not in them kufanya hiyo kitu.
Lakini kazi zako anaona.
See, I have no idea kwa kweli. Yani,
Kwa nini mmeblokiana WhatsApp pia?
I mean, hiyo ni issue, like I said, nimeshaiweka way, way, way behind me.
Lakini kazi zako si unaposti WhatsApp and everywhere.
Na post everywhere. So it's possible, lakini hiyo ni swali you'll have to ask him.
Kwa nini asione?
Yeah.
Lakini wewe una baya.
Sina baya at all. I wish him roho nyeupe, nishasamehe, and so life goes on.
Roho nyeupe kabisa. Kwa sisi hapa mfano kama timu ya Lokoma tukiamua zetu tuchukue nyimbo yako tumpelekee Alikiba kwamba Alikiba tunaomba upeleke hii nyimbo, upo tayari?
You can do whatever you want. Mimi sina yani sina noma with anything.
You okay with it? Oh, that's good. Thank you so much, Madeline.
Thank you.
Wish you all the best.
Thank you.
Mbona kaizungumzia hadi wasanii, amewaambia watu wafuatilie. So Madeline bwana, wewe unaonekana kazi zako kwa nzuri sana kwa msanii ambaye anachipukia sio kitu kirahisi, right?
Asante, asante.
Unafanyaje fanyaje? Maana msichana mrembo kama wewe, watu wengi wanaamini kwamba kufanikiwa kama vile unatoa video kali ni kupitia madoni huko, au kuna mshikaji kawekeza nyuma, au wewe pesa zako mpaka unafanya vile, inakuwaje kwaje?
Yeah, ni pesa zangu lakini pia familia yangu inanisupport. Yeah, so I'm grateful kwamba nina familia ambayo inanisupport, lakini mimi pia najitegemea na biashara yangu. So I work, I hustle.
Okay. So tulikuona upo Kenya siku chache nyuma, so ulienda kwa ajili ya kazi au ulienda kusalimia au ndo kwa madoni wenyewe?
Actually, mdogo wangu anasoma Kenya, yupo university. So tumeenda kama holiday to spend the holiday together. And so ilikuwa just a family vacation na familia yangu in Kenya. So shout out to my family, I love you guys.
Okay, msanii gani wa kibongo wanaimba Bongo Flava anakuinspire sana, unapenda kazi zake?
Ah, kuna wengi sana kwa.
Mmoja.
Ah, Lady Jaydee.
Oh, Lady Jaydee sasa hivi yupo kimya. So ukiambiwa uchague kati ya Zuchu pamoja na Nandy, ni nani ambaye anakuinspire sana?
They're both.
Ukiambiwa sasa hapo mmoja ndo anahitajika.
Siwezi nikachagua moja. Yeah.
Kabisa.
No, siwezi.
Okay, so umejipanga vipi mpaka sasa hivi? Hii ni track yako ya pili. Ya kwanza ilienda, ya pili imeenda. Umejipanga vipi kuendelea kustay kwenye game, kwa sababu tunaona wasanii wengi wa kike baada ya muda mfupi mtu anapotea. Wewe umejipangaje kustay pale kwenye game kila siku tumsikie Madeline?
I mean, kila kitu ni mpango wa Mungu. Kama God's plan ni kutoa wimbo mbili, tatu, nne, tano, alafu unapumzika, that's God's plan. Kwa hiyo I put everything kwenye mikono ya Mungu and
Kiki kiki hivi.
Kiki kiki. Unajua life kwenye entertainment, kuna some things unaweka public, kuna some things unaweka private. And so kama kutakuwa kuna issue, then itakuwa an issue, lakini I feel like wasanii, we owe the public transparency. And so kama we don't know what will happen huko mbele, but mimi najua mimi kama msanii, I owe my fans transparency, kuambia kwamba labda this is what's going on kwenye maisha yangu.
Okay, ikitokea nafasi sasa mtu anahitaji uende ukafanye show kwenye tamasha lake, concert yake, upo tayari?
Of course, nipo tayari.
Vigezo?
That's something mimi na management wao na my management will have to talk about.
Okay, management yako sasa ikisikia sasa hivi anataka, kuna mtu anataka awekeze kwenye mziki wako, awekeze kwa maana ya kuinvest. Management yako iko poa kwenye hilo?
Yes, very much so. Very much, yeah.
Okay, thank you so much, Madeline.
Thank you too. And guys, msisahau kunifollow kwenye social media zangu. Natumia jina The Tanzanian Lioness ama Madeline TZ. Wimbo wangu, sorry, Nampenda featuring Chino Kid is out everywhere on all digital platforms. Nawapenda penda sana. And God bless you. Bye.